Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la vifo vya watu wanne wa familia moja ambao wamepoteza maisha baada ya kuvuta hewa chafu kutoka kwenye jenereta walilowasha ndani ya nyumba na baadaye kulala. Tukio hilo limetokea tarehe 18 kuamkia tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2023 maeneo ya Chang'ombe, Temeke, jijini Dar es Salaam. Taarifa zilieleza kuwa tarehe 18 mwezi wa 4 majira ya saa 4 usiku watu hao waliwasha jenereta hiyo baada ya umeme kuzimika, wakaliweka ndani ya nyumba na baadaye ikaja kubainika asubuhi ya tarehe 19 watu wanne wakiwa wamepoteza maisha. Watu waliopoteza maisha katika tukio hilo ni Kazija Mohamed mwenye umri wa miaka 21, lakini mtoto aliyefahamika kwa jina la Munir Ibrahim mwenye miaka 7, lakini kijana mtoto pia aliyefahamika kwa jina la Munira Ibrahim miaka 6, Muyati Ibrahim miaka 3. Lakini pia mume na mke ambao ni Ibrahim Juma pamoja na Aisha Ayubu, wao hali zao walikuta zikiwa ni mbaya, wakapelekwa haraka kwenye hospitali ya Muhimbili ya Taifa na hali zao bado hazijatengamaa, wanaendelea na matibabu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kiuchunguzi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hili na baadaye taarifa za kina zitatolewa.